Mungu kwa sababu tumeweza kupata matokeo ya pointi tatu ambayo ni muhimu kwetu. Pia vile vile napenda kushukuru wachezaji wote wa timu mbili kwa sababu wachezaji wa Kagera wamejitahidi kucheza katika mazingira ambayo kama tulivyoona, nimezungumza mwanzo kwamba uwanja hauwezi kuwa rafiki sana kwa wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wa timu mbili wanastahili sifa kwa sababu wameweza kuonyesha uwezo na wameweza kujitolea kutengeneza nafasi na mambo mengine ya mpira despite uwanja ambapo na hali ulikuwa nao. Sisi Yanga tumeanza kutafuta magoli toka kipindi cha kwanza, lakini hatukuweza kuwa makini katika nafasi mbili tatu ambazo tumetengeneza mwanzo, lakini tulikuja mpaka karibu na half time tukaweza kupata goli. Kwa hiyo ni mipira ambayo inatoka upande wa cross na ile mipira katikati tukashindwa kupenyeza kwa sababu defense yao ilikuwa imecheza kidogo kwa ushirikiano mzuri. Kwa hiyo nidhamu ya Kagera katika ulinzi ilikuwa nzuri katika dakika za mwanzo mpaka tukaja kupata goli, lakini vile vile hatukuweza kuwa makini. Hatukuweza kuwa makini kuweza kulinda uzuri goli letu na wakasawazisha goli kabla hata kwenda half time. Ilitupa ugumu kidogo, lakini tulivyokuwa katika changing room tumejaribu kurekebisha makosa ambayo yalijitokeza. Tukasema hatuna la kupoteza zaidi ya kwenda kufight kuhakikisha tunapata goli la mapema. Na baada ya kuingia dakika ya 7 ya kipindi cha pili tukaweza tukapata goli la pili. Tungeweza kupata magoli zaidi ya matatu manne kama washambuliaji wetu wangekuwa makini na utulivu katika eneo la goli. Despite iliyotokea ya hali, lakini tunawapongeza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Bado tunasema pambano yanaendelea. Tuna mechi ngumu tatu zimebaki ambazo tunahitaji kufanya vizuri. Kwa hiyo hii imekwisha, tunajipanga kwa mechi ijayo.
Swali kwa mwalimu kabla tujaenda kwa mwalimu wa Kagera pale.
Hamna swali eh? Asante sana.
Hamna maswali?
Shukrani.
Mwalimu sogea hapa. Ngoja asogee.
Naam, unazungumziaje mchezo kwa ujumla na umepokea vipi matokeo?
Mimi nafikiria mchezo mzuri sasa hivi yani, na nawapa pongezi sana wachezaji wangu yani, kwa sababu wamecheza kwa bidii na wameonyesha uwezo yani wa hali ya juu, lakini kutokana na uwanja kama alivyosema mwalimu sasa hivi uwanja ulikuwa sio rafiki sasa hivi kwa mchezo wetu wa leo sasa hivi. Kwa hiyo walikuwa na wakati mgumu sana katika kucheza mpira sasa hivi. Lakini sasa hivi kitu ninachosikitika mimi ni kitu kimoja tu sasa hivi kutokana na waamuzi yani jinsi wanavyotuchezesha. Sio kwamba tunalalamika, isipokuwa sasa hivi hata nyinyi mlikaa mmeona sasa hivi yani yule mtoto Mbaraka sasa hivi akishachezewa faulo zaidi ya 4. Hii ni kuharibiana majina. Kwa sababu yule bado kijana mdogo na bado sisi tunamuendeleza. Ili sasa hivi maana ni muda mdogo tu kachaguliwa timu ya taifa. Lakini ile kadi nyekundu aliyopewa yani tunaona kama vile haki inakuwa haipo. Kishachezewa yani faulo zaidi ya 4.